Nasoma ule mstari wa 8 mpaka mstari wa 17. Mng'ang'anie Mungu ili aendelee kuwa upande wako. Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 8 mpaka ule mstari wa 17. Maandiko matakatifu yanasema, basi mfalme wa Shamu alikuwa akifanya vita na Israeli, akafanya mashauri na watumishi wake, akafanya kituo changu kitakuwepo mahali fulani. Yule mtu wa Mungu akapeleka habari kwa mfalme wa Israeli kusema, jihadari usipite mahali fulani, kwa sababu ndiko wanakoshukia Washami. Mfalme wa Israeli akapeleka watu mpaka mahali pale alipoambiwa na yule mtu wa Mungu na kuhadharishwa, akajiokoa nafsi yake, si mara moja wala si mara mbili. Basi mfalme wa Shamu moyo wake ukamfadhaika sana kwa ajili ya jambo hili. Akawaita watumishi wake akawaambia, je, hamtanionyesha ni mtu yupi miongoni mwetu aliye upande wa mfalme wa Israeli? Mfalme mmojawapo wa watumishi wake akasema, la, bwana wangu mfalme. Lakini Elisha yule nabii aliye katika Israeli humwambia mfalme wa Israeli maneno uyanenayo katika chumba chako cha kulala. Akasema, enendeni mkamwangalie aliko, nipate kupeleka watu kwenda kumchukua. Akaambiwa ya kwamba tazama, yuko Dothani. Kwa hiyo akapeleka huko farasi na magari na jeshi kubwa. Wakafika usiku, wakauzingira mji ule pande zote. Hata asubuhi na mapema, mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoamka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wamemzingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Elisha akaomba akasema, Ee Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho yake. Bwana akamfumbua macho yule mtumishi, naye akaona. Na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nimesema ujumbe wetu wa siku ya leo ni mng'ang'anie Mungu ili aendelee kuwa upande wako. Habari hizi sio ngeni, ni habari ambazo ziko wazi kwamba mfalme wa Israeli alikuwa na vita na mfalme wa Shamu. Lakini maandiko matakatifu yamesema wakati mfalme wa Shamu anajipanga namna ya kushambulia Israeli, mtumishi wa Mungu Elisha alifunuliwa kila kitu. Akamwambia mfalme wa Israeli, mbinu zote zilizopangwa na maadui zilifichuliwa. Mfalme wa Shamu alipogundua kwamba kila kinachopangwa hakifanikiwi, akahisi kwamba inawezekana katika yale majeshi yaliyoko upande wake wanamsaliti. Lakini mmoja wao akasema, hapana, kati yetu hakuna mtu anayetusaliti. Kati yetu hakuna mtu anayesaliti nchi yetu. Lakini yuko mtu wa Mungu kule Israeli. Kila unachokipanga, iwe ni siri, chumba chako cha kulala, uwe wapi, lakini huyo mtu wa Mungu anafunuliwa, halafu anamwambia mfalme wake, ndiyo maana hatuwezi kufanikiwa. Akasema, niambieni ni nani na yuko wapi? Wakasema yuko Dothani. Mfalme wa Shamu alichokifanya, akaamua kutuma majeshi, akatuma magari, akatuma farasi, wakaenda wakazingira kambi ya mtumishi wa Mungu Elisha. Gehazi alipotoka asubuhi akakuta majeshi ya maadui ni mengi sana. Akarudi ndani akasema, tufanye nini kwa sababu tumekwisha kuzingirwa wala hatuwezi kupona siku ya leo. Elisha akasema, tulia, majeshi yaliyoko upande wetu ni mengi kuliko majeshi ya maadui. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Mng'ang'anie Bwana ili aendelee kwa upande wako. Ukimng'ang'ania Bwana akawa upande wako, ziko faida nyingi. Nataka nikupe tu kwa ufupi ni jinsi gani utakavyomng'ang'ania Bwana ili aendelee kwa upande wako. Tunaweza tukasema kwa habari ya kumng'ang'ania, pengine Ukahisi kwamba kule kuingia tu kanisani na kutoka, kule kuingia kanisani na kutoka, kule kuitwa wewe ni Mkristo, kule kuitwa jina la ubatizo, ukahisi kwamba ndiyo njia pekee ya kumng'ang'ania Kristo. Hapana. Lakini njia ya kwanza ya kumng'ang'ania Kristo ni kuishi maisha matakatifu. Haleluya. Maandiko matakatifu yamesema, iweni watakatifu kama mimi Mungu nilivyo mtakatifu. Unajua siku zote Mungu hachangamani na uchafu. Njia ya kwanza ya kumng'ang'ania Mungu ili aendelee kuwa upande wako ni kuishi maisha matakatifu. Tunapozungumza kwa habari ya kuishi maisha matakatifu, kwa habari ya kuishi maisha matakatifu, hakikisha humuwazii Mungu kwa upumbavu. Maandiko yanasema wakati mtumishi wa Mungu Ayubu anapita katika mapito, anapita katika mambo mazito, anapita katika majaribu, watoto wake wamekwisha, mali zake zimekwisha. Mwisho wa siku Ayubu anasema katika mambo yote Ayubu hakuweza kumwazia Mungu kwa upumbavu. Katika maisha ya wokovu, katika maisha ya Ukristo, katika maisha ya utumishi, iwe utumishi wa Mungu au serikalini, unaweza ukawa unapita katika changamoto nyingi, mwisho wa siku ukamkufuru Mungu. Lazima ugeuke. Ukigeuka, ukatubu, ukarekebisha njia zako, Mungu ataendelea kuwa upande wako. Haleluya. Endelea kumng'ang'ania Bwana ili aendelee kuwa upande wako. Lakini sio tu kumwazia Mungu kwa upumbavu. Katika maisha haya tuliyo nayo, upo wakati ambapo unakwaruzana na mwenzako, unakwaruzana na mtumishi wa Mungu mwenzako, unakwaruzana na mhudumu mwenzako, unakwaruzana na mshirika mwenzako. Maandiko matakatifu yanasema kabla hujaja madhabahuni kutoa sadaka yako, nenda kwanza upatane na mshtaki wako. Moja ya jambo linalofanya siku za leo, miaka hii, Mungu asiwe upande wetu ni ile kuishi kwa visasi. Tunaishi bila kuelewana, tunaishi bila maelewano, tunaishi kwa uadui, lakini wote tunakutana kwenye huduma. Mungu hawezi kuwa upande wako, wala Mungu hawezi kuwa upande wetu kama tunaishi maisha ya kijicho, maisha ya kuonekana wivu, maisha ya kutokuwatanguliza wenzetu. Lazima tutengeneze. Haleluya. Mtumishi wa Mungu Gehazi akasema, ole wetu, tutafanya nini? Hatuwezi kupona kwa sababu maadui wanaotuzunguka ni wengi, watatushambulia na kutumaliza siku ya leo. Elisha akasema, hapana, walioko upande wetu ni wengi kuliko wale majeshi ya maadui. Hakika ukiishi maisha matakatifu, ukakaa vizuri na watumishi wa Mungu, ukakaa vizuri na mpendwa mwenzako, ukaacha kumwazia Mungu kwa upumbavu, hata kama ungekuwa unapita katika majaribu gani, sikia, unapita katika magonjwa, unapita katika umaskini, unapita katika vifo, bado Mungu anaendelea kubaki kuwa Mungu tu. Mng'ang'anie ili aendelee kuwa upande wako. Acha nimalizie kwa kuambia faida moja tu. Ziko faida nyingi. Ziko faida nyingi za kumng'ang'ania Bwana. Ukimng'ang'ania Bwana, katika faida nyingi nikwambie moja: maadui hawataweza kukushinda. Haleluya. Maadui hawataweza kukushinda. Haijalishi maadui wako ni wangapi, haijalishi wanatoka pande ngapi, haijalishi wamejipanga kwa kiasi gani, haijalishi silaha zao ni za kiasi gani, haijalishi silaha zao zina nguvu kiasi gani, lakini majeshi yaliyoko upande wetu yana nguvu sana kuliko majeshi ya maadui. Hawatakushinda. Inawezekana unaweza unapita katika vita kubwa, katika huduma unapita katika vita kubwa, maisha ya wokovu unapita katika vita kubwa, lakini eneo lako la biashara unapita kwenye vita, kazini kwako ofisini unapita kwenye vita kubwa, maadui wanaokutafuta ni wengi. Maandiko matakatifu yamesema kama tukiishi katika njia za Bwana, kumsikiliza, kutii amri na sheria zake, hakika maadui watakutokea kwa njia moja na kukimbia mbele yako kwa njia saba. Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Mng'ang'anie Bwana ili aendelee kuwa upande wako. Acha nisome Yeremia 15 mstari wa 20 mpaka 21, tutakuwa tunamaliza ujumbe wetu. Yeremia sura ya 15 mstari wa 20. 15 Acha tuanzie mstari wa 19. Yeremia 15 tuanzie 19 mpaka 21. Yeremia sura ya 15 mstari wa 19 mpaka 21. Maandiko yanasema, kwa sababu hiyo Bwana asema hivi, ukirudi ndipo mimi nitakapomrejeza upate kusimama mbele zangu. Nawe ukitoa kilicho cha thamani katika kilicho kikubwa, utakuwa kama kinywa changu, nao watakurudia wewe, bali hatawarudia wao. Nami nitakufanya kuwa kama ukuta wa boma la shaba juu ya watu hawa, nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe ili nikuokoe na kukuponya, asema Bwana wa majeshi. Haleluya! Hata kama wangejipanga kwa kiasi gani, hata kama wangeweza kujenga boma kubwa ambalo nguvu yake ni kama nguvu ya shaba, lakini kama ungemng'ang'ania Bwana yakawa upande wako, haijalishi hiyo vita ni kubwa kiasi gani, lakini yeye Mungu atakushindia, hawatakushinda. Kumbuka Mungu wetu ni Mungu anayetengeneza njia mahali pasipokuwa na njia. Ni Mungu ambaye ni juu ya miungu yote, ni juu ya maadui zako wote, lakini hautawashinda kama hujamng'ang'ania Bwana. Ili uweze kushinda na Mungu akupiganie, awe upande wako, ishi maisha matakatifu. Nyenyekea chini ya mkono wa Bwana, maana amesema nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, ili yeye awakweze kwa wakati wake. Lakini amesema yeye Mungu anawapinga wenye kiburi, lakini anawainua wale wanaonyenyekea. Iwe katika huduma, iwe kwenye uongozi, wewe una nafasi gani kwenye uongozi? Ni mzee wa kanisa, ni mchungaji, ni mwangalizi, ni askofu? Nyenyekea chini ya mkono wa Bwana, yeye atakuinua, atakuwa upande wako. Maadui hata wakikutafuta hawatakushinda, lakini wewe utakuwa mshindaji siku zote. Na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Basi simama pamoja na mimi tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninarudisha sifa na heshima kwako. Wewe ndiwe Mungu ambaye ahadi zako ni amini na kweli. Umesema na sisi siku ya leo ni jinsi gani ambavyo tunapaswa kung'ang'ania wewe ili uwe upande wetu. Kwa msaada wa Roho wako Mtakatifu, tusaidie kutembea katika kweli yako, tusaidie kutembea katika kanuni hizo, ili uendelee kuwa pamoja na sisi, ili uendelee kuwa upande wetu, na hata maadui wanaotutafuta, na hata makusudi yako ambayo umeyakusudia katika maisha yetu, umeyakusudia katika huduma zetu, mapenzi yako yakafanyike. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Mungu wa mbinguni awabariki.
Amina, amina, amina. Oh, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ninawakaribisha wageni wote ambao ni wageni maalum siku ya leo katika madhabahu hii ambayo itakwenda kuwekwa wakfu muda mchache ujao na mtumishi wa Mungu Askofu Mkuu. Kwa hivyo kama kuna mgeni yuko nje basi aingie ndani. Nami niseme machache wakati tunaendelea. Praise team, naomba mje mbele sasa. Ninaomba walimu wa watoto.